Naanza na Mheshimiwa Jaji. Habari za leo, habari za Tanga?
Ndugu mtangazaji, habari ni nzuri kwa kweli, tunaendelea vizuri na kimsingi tunashukuru sana kutupa fursa ya kufika kwenye studio za kwenu hapa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi ambao na wengi wetu ndo wengi wao ni unaweza kusema ni wateja wetu.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana, na pengine kama ulivyosema nimeambatana na wenzangu hapa, yuko naibu msajili Mheshimiwa Hudi, lakini pia yuko kaimu mtendaji Mahakama Kuu Kanda ya Tanga Bi Subira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeungana pamoja kwa ajili ya kuja kuzungumza mambo kidogo ya, na leo of course nataka tuzungumze kidogo juu ya Ijue Mahakama ya Tanzania na kazi zake, lakini inawezekana zaidi tukawa tumejikita kwenye kanda yetu ya Tanga.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ya Tanga, naam.
Bahati nzuri kanda ya Tanga basi ndo mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga yenyewe ndo kanda ya Tanga kwa maana ya Mahakama Kuu.
Ndio. Ndio kana. Ndio. Sawa sawa. Karibu sana Mheshimiwa Jaji kuja kutuambia katika yale ambayo ametuandalia kwa siku hii ya leo. Wao kama mahakama, kama alivyokuambia Ijue Mahakama ya Tanzania, akiwa anaongelea katika kanda hii tuliopo ama aliopo yeye kanda hii ya Tanga. Lakini moja kwa moja nipate fursa hii kuweza kuwasalimia walioambatana naye, na nitaanza kuongea nao mawili matatu tu. Mniambie tu, ujitambulishe jina, lakini pamoja sogea mbele kidogo, sogea hapa, sogea hapo hapo, sogea hapo. Kaka unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hudi Majid Hudi, naibu msajili Mahakama Kuu Kanda ya Tanga.
Naam. Sawa sawa. Kidogo hapo hapo, naibu msajili, kazi yako hasa ni ipi mahakamani pale?
Kimsingi ni kama mtawala wa mambo mbalimbali ya usuo mashauri.
Ndio.
Ufunguaji wa mashauri, usimamizi, upangaji wa vikao vya Mahakama Kuu, utoaji wa wito mbalimbali, wote huo ambao wito mbalimbali ambao majaji wanatoa amri, utekelezaji wake unafanywa na naibu msajili. Kwa hiyo jukumu kubwa ni usimamizi wa mashauri ngazi ya Mahakama Kuu.
Okay. Okay. Sawa sawa, shukrani sana. Dada Subira, karibu. Moja kwa moja naomba ujitambulishe kwa jina pamoja na cheo.
Asante, naitwa Subira Ismail Mwishashi, ni kaimu mtendaji wa mahakama kanda ya Tanga.
Ndio. Kaimu mtendaji wa mahakama kanda ya Tanga.
Ndiyo.
Kwa ufupi, kaimu mtendaji wa mahakama kanda ya Tanga, wewe unashughulika na nini pale?
Nashughulika na usimamizi wa rasilimali kwa ujumla, masuala yote yanayohusu watumishi, fedha, vitendea kazi, vile vile lengo kuu ili kuweza kufikia lengo kuu la mahakama ambalo ni umalizaji wa mashauri.
Ndio. Okay. Sawa sawa, karibu sana.
Asante.
Karibu sana Radio Nuru. Msikilizaji, hao ndio wageni ambao wameambatana na Mheshimiwa Jaji. Kwa hiyo moja kwa moja hivi sasa tunarudi kwa jaji ili kuweza kuyajua katika yale ambayo ameweza kutuandalia kwa siku hii ya leo. Na msikilizaji, ni kujuze tu, panapo majaliwa, kila Jumanne tutakuwa tunapata elimu mbalimbali, na hii itakuwa maalum ambayo tutakuwa tunaipata kwa wadau wa mahakama kwa ujumla ambao watakuwa wanafika hapa kwa ajili ya kutupa elimu katika mada mbalimbali. Kwa hiyo usikose kila Jumanne. Jumatatu tutakuwa na Madam Leila, lakini Jumanne tutakuwa na wadau hawa wa mahakama, wadau muhimu kabisa, ili tuweze kuyajua katika yale ambayo waliotuandalia kwa siku husika. Karibu sana Mheshimiwa Jaji tena.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, asante sana.
Karibu sana. Naam. Ni kipi hasa leo hii unatamani wananchi, Wanatanga na Watanzania kwa ujumla waweze kukifahamu kuhusiana na mahakama?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nimshukuru pia na Bwana Rahimu Ibrahim
Naam, naam.
kwa kutupokea.
Naam.
Maanake ndio tulianza naye na mwisho wa siku ametupa fursa hii.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini lengo letu kubwa hapa ilikuwa ni sisi mahakama, maanake kuna kazi ambazo tunazifanya, lakini sisi kama mahakama tufanye kazi peke yetu.
Ndio.
Kwa hiyo lengo kuu hapa ni kwamba tumekuja kwanza kujitambulisha kwa maana ya kupitia chombo chenu hiki cha habari, lakini pia na kuwafahamisha wananchi juu ya shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na mahakama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukasema kwa kifupi kwamba Ijue Mahakama ya Tanzania na kazi zake, lakini zaidi mkoa ama kwa maana ya kanda ya Tanga. Sisi tunataka Kujipambanua kwa maana ya kuelimisha wananchi kuhusiana na kazi tunazozifanya, kwa sababu tuna utaratibu wa kufanya.
Ndio. Mm.
Na labda niseme tu kwamba pamoja na mambo mengineyo, Mahakama ya Tanzania hii kwanza ni moja ya mihimili ambayo iko kwenye nchi hii, na kuna mihimili mitatu.
Ndio. Ndio.
Kuna Mahakama ya Tanzania yenyewe, lakini kuna Bunge, na upande wa pili kuna serikali.
Ndio.
Na namna ambavyo tunaishi kwa namna ya, kwa maana mihimili inaishi kwa namna ya checks and balance, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kafika mahali asema sasa hapa okay, ukija kwenye utaratibu wa kiutendaji ni issue nyingine, lakini kwa maana ya shughuli zile ambazo zinafanywa kwa ujumla ni kwamba tunakuwepo na hiyo kitu wanaita checks and balance.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kwa maana hiyo sasa nasema kwa nini tumekuja hapa? Tumekuja hapa ili wananchi waweze tuweze kuzungumza na wananchi, tuweze kuwafikia, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba haki wanaipata kwa namna ambayo inafaa na kwa karibu zaidi na kwa gharama nafuu zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa maana ya shughuli za kimahakama, sisi tunashughulika na usikilizaji wa mashauri mbalimbali, lakini kwa upande wa jinai, okay, kama mauaji, ubakaji, wizi na mengineyo.
Mm.
Lakini upande wa pili kuna mashauri haya madai.
Mm.
Mashauri haya nayo yako aina nyingi. Kuna ardhi, madai ya kawaida, mtu alimkopesha, baadaye wakadhulumiana na vitu kama hivyo, na baadaye sasa wanafikisha kesi mahakamani.
Mhm.
Lakini kuna kesi vile vile mbalimbali ambazo ziko mambo ya mirathi kwa mfano, mambo ya msingi kabisa haya, na kesi ambazo zinahusiana na udhalilishaji wa watoto kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo tukadhani kwamba ni vizuri tuje tuzungumze na wananchi ili wajue kwamba mahakama ya Tanzania ipo, lakini kwa maana ya kanda ambayo ni ndio mkoa wa Tanga, lakini Tanga pia kuna wilaya ambazo ziko ikiwa ni pamoja na Korogwe, Kilindi, Pangani, Lushoto, Handeni, sawa kabisa na maeneo mengine.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Handeni, Lushoto. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaamini kwa chombo hiki pengine inaweza ikawa ni fursa nzuri ya kuzungumza na wananchi kuhusiana na mambo haya.
Mm.
Lakini leo tunataka tu wajue kwamba mahakama ipo, na kimsingi kumekuwepo na hapo zamani wamekuwa wakisema mahakama inajifungia, inafanyaje.
Mm.
Baadaye tukasema hebu ngoja tuanzishe mpango mkakati.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mpango mkakati huu kukawa na mambo ambayo yalitengenezwa kwenye mpango mkakati, lakini moja ilikuwa ni nguzo ya kwanza, mambo ya utawala na usimamizi wa rasilimali fedha.
Mm.
Lakini nguzo ya pili ni kuhusiana na uendeshaji wa mashauri, na nguzo ya tatu ni kuongeza imani kwa wananchi, lakini pia na ushirikishwaji wa wadau. Kwa hiyo sisi ndiko kwenye nguzo ya tatu, kwa ndo maana tuko hapa, ushirikishwaji wa wadau na kuhakikisha kwamba wananchi pengine kwa namna moja ama nyingine tunawajengea imani na wao wafike mahali sasa wajue kwamba mahakama yao ya kanda ya Tanga ipo.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Lakini pia ukiachana na kuna mahakama ya mkoa Tanga, mahakama ya hakimu mkazi wanasema Tanga, na hizo mahakama zingine za wilaya ambazo tumesema, na ndani yake kuna mahakama za mwanzo ambazo zipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lengo letu ni sisi ni tuwafikie wananchi ili waone kwamba mahakama iko karibu yao, pamoja na kwamba tumekuwa tukifanya kwenye maeneo yetu tukitoa elimu.
Mm. Mm.
Kuna siku maalum kwa mfano kama mahakama kuu pale tunakuwa tunatoa elimu siku ya Alhamisi, lakini pia na maeneo mengine kwa maana ya mahakama za wilaya huko na mahakama za mwanzo.
Ndio. Mm. Mm.
Kila mmoja amejipangia utaratibu wake, lakini at least kwa kila wiki unapata fursa ya kuzungumza na wananchi kwenye eneo husika. Kwa wale ambao wamefika, basi mnakuwa na utaratibu huo.
Mm.
Lakini tukasema pengine itakuwa ni vizuri zaidi tukipata fursa ya kuzungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari.
Mm. Habari, naam.
Na tunaamini pia kwamba nyinyi mnasaidia sana kufikisha taarifa ama message mbalimbali.
Naam. Ndio.
Lakini pia moja ya kazi yenu ni kuelimisha, lakini mnaelimisha nyinyi na wadau wa kwenu.
Ndio.
Naamini mahakama ni moja ya wadau wenu. Kwa hiyo katika hili ndio maana tuko hapa.
Kabisa. Sawa sawa.
Ndio.
Karibuni sana, karibuni sana. Una cha kuongeza hapo?
Nashukuru sana.
Mm. Aha.
Asante sana mtangazaji.
Ndio.
Mimi kwa kuongezea tu pamoja na maneno mazuri aliyosema Mheshimiwa Jaji Chaba hapa ni kwamba kwa kanda ya Tanga karibu ngazi za mahakama zote Zipo.
Ndio. Mm. Ndio.
Kule chini kabisa kule tuna mahakama ya mwanzo.
Mm.
Hizi mahakama za mwanzo zipo karibia kila wilaya.
Mm.
Kwa ujumla mkoa wa Tanga una mahakama za mwanzo zaidi ya 70.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ni mahakama za chini ambazo kimsingi zinahudumia watu wa aina mbalimbali na zinapokea mashauri ya aina mbalimbali.
Mm.
Sasa ukitoka mahakama za mwanzo, muundo wa mahakama inakuja ni mahakama za wilaya.
Ndio.
Wilaya zetu zote 8 kwa bahati nzuri zina mahakama na zina mahakimu.
Ndio.
Kwa hiyo na zinafanya kazi. Kwa hiyo muundo wa mahakama, ukitoka mahakama ya mwanzo, juu yake kuna mahakama ya wilaya ambapo zinasikiliza mashauri mbalimbali, ukiondoa yale ya ambayo yanaletwa asili, lakini pia zinapokea yale rufaa, mapitio ya mahakama zinazotoka mahakama za mwanzo kama mtu hajaridhika.
Mm. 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 Mm.
Ukitoka mahakama ya wilaya kuna mahakama kuu. Kuna mahakama ya wilaya hii na mahakama ya mkoa kimashauri zina mamlaka sawa.
Ndio. Mm.
Lile shauri ambalo linaweza likasikilizwa mahakama ya wilaya pia linaweza likasikilizwa mahakama ya mkoa.
Mm.
Sasa ukitoka mahakama ya wilaya, ngazi ya juu ni mahakama kuu ambayo kimsingi kwa Tanga ipo, ina majaji wanafanya kazi na wanasikiliza mashauri mbalimbali.
Ndio. Mm.
Ukitoka hapo sasa kuna mahakama ya rufani. Hii mahakama ya rufani ni ya kitaifa, lakini pia hapa Tanga tuna masjala ndogo ambayo zile taratibu za awali za ufunguaji wa rufaa zinafanyika hapa mpaka itakapokamilika ndio inaenda masjala kuu Dar es Salaam.
Mm. Mm. Cool.
Kwa hivyo kimsingi hizo ndio muundo na ni mahakama ambazo zinapatikana hapa kanda ya Tanga, mkoani Tanga.
Okay. Sasa nataka kufahamu kwamba kuna mashauri hayaruhusiwi kuanza katika ngazi fulani ya mahakama. Kwa mfano labda kuna mashauri ambayo hayaruhusiwi kufunguliwa katika mahakama za mwanzo ama za wilaya, zinahitaji labda mahakama za juu zaidi. Mm.
Kuna mashauri mbali, yani hizi mahakama zina mamlaka, alafu hayo mamlaka yana vigezo na ukomo wake.
Mm. Mm.
Kwa mfano, shauri la mauaji haliwezi likasikizwa mahakama ya mwanzo, wala haliwezi likasikizwa mahakama ya wilaya wala mahakama ya mkoa.
Okay.
Jukumu la kusikiliza mashauri ya mahakama ya mauaji limewekwa kwa mahakama kuu.
Mm.
Kwa hivyo ni kweli kuna baadhi ya mashauri hawezi kusikilizwa mahakama moja, anaweza akasikilizwa mahakama nyingine.
Mm.
Kwa hiyo kuna ukomo, lakini kuna mamlaka na ukomo na vigezo na masharti mbalimbali.
Okay. Mm. Sawa.
Labda kwa kuongezea, ndugu mtangazaji, nashukuru naibu msajili amezungumza vizuri, lakini kwa kuongezea tu ni kwamba kweli kwenye mahakama za mwanzo zinakuwa na ukomo, lakini kuna ukomo wa kifedha na kijiografia kama alivyosema amezungumza, lakini tutumie maneno hayo, ukomo wa fedha na jiografia.
Ndio. Mm. Ndio. Na kijiografia.
Lakini mahakama ya wilaya hali kadhalika, pecuniary wanasema jurisdiction, lakini pia na geographical jurisdiction.
Mm.
Kwa hiyo ukija pia na mahakama kuu hali kadhalika, lakini kwa mahakama kuu tunakuwa na unlimited jurisdiction, kwa maana ukomo ule sasa unakwenda mbali zaidi, kwa maana mtu yeyote, shauri lolote inaweza ikasikilizwa.
Mm.
Kwa mfano, kuna kesi za kikatiba ambazo haziwezi kusikilizwa na mahakama ya chini, unaona, kesi za mauaji mathalan, unaona eh?
Mm. Mm.
Lakini kuna mashauri mengine ambayo yanakuwa na sura ya kitaifa hivi ambayo haiwezi kufika mahali kwamba unalipeleka mahakama ya hakimu mkazi au vinginevyo.
Mm. Mm.
Lakini mahakama ya hakimu mkazi ambayo ni ya mkoa ina mamlaka nayo vile vile ya kusikiliza mashauri.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano mahakama kuu inakuwa na mamlaka ya asili, original jurisdiction, lakini na mamlaka mengine ambayo inakuwa inasikiliza rufaa, unaona, kutoka pengine mahakama za chini, lakini inasikiliza rufaa kutoka kwenye mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya kutoka kwenye wilaya zetu hizi.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini pia kuna mahakama kuna mashauri ambayo yanakuwa ni tunasema review ama mapitio, lakini kuna mengine tena marejeo, kuna review na revision, unaona.
Mm.
Kwa hiyo sasa hayo yanakuwa nasikilizwa na mahakama kuu, lakini pia na mahakama za chini kuna maeneo ambayo wanakuwa wanafanya mapitio, marejeo wanafanya.
Mm. Mm.
Lakini kimsingi kuna zile kesi ambazo za kawaida zinakwenda mahakama ya chini, madai ya kawaida yale yanakwenda mahakama za chini, lakini ukipanda kidogo mahakama ya juu hapa, basi ule ukomo wa kifedha unaongezeka, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inafika nadhani kama milioni 100, Sina kumbukumbu nzuri, lakini zaidi ya milioni 300 na kuendelea hivyo, unaona kwa maana mahakama ya wilaya, kwa hiyo na mkoa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwa maana ya ukomo kweli upo, lakini upo wa kifedha, lakini na kijiografia.
Okay. Nataka nifahamu kidogo hapo juu ya uelewa. Kwa mfano labda mauaji yamefanyika mathalan Kilindi, katika moja ya kijiji kule, na pale kuna mahakama ya mwanzo, labda kwa mfano Kwediboma kuna mahakama ya mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo shauri lile haliruhusiwi kabisa kuanzia pale, linatakiwa liende mbele kwa ajili ya kuanza kusikilizwa.
Ya bahati nzuri alisema naibu msajili hapa kwamba kwenye kila wilaya kuna mahakama za mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo kwa maana ya mahakama ambayo inakuwa na mamlaka ya kusikiliza ule usikilizwaji wa awali, kwa hiyo itakwenda mahakama ya wilaya, lakini itakwenda baada ya upelelezi kukamilika, lakini pia na ofisi ya taifa ya mashtaka kuwa imeshafanya kazi yake vizuri, basi wanapeleka shauri lile pale.
Ndio. Mm. Mm. Kukamilika. Mm.
Likishakamilika zile hatua za awali, basi linakuja mahakama kuu kwa ajili ya kusikilizwa.
Sasa Mheshimiwa Jaji, naomba kujua jambo moja hapo kwamba nasikiaga mara nyingi kwamba kesi hii ilikuja tu kutajwa hapo ama ilikuja kusikilizwa, lakini mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo.
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi, ni sahihi. Kwa maana utaratibu uliopo mpaka sasa hivi ni kwamba wakishamaliza upelelezi kwa maana ya kulifikisha mahakamani, shauri lile linafika mahakamani, kwa maana mahakama ya wilaya inahusika, inaweza ikawa Kilindi kwenye eneo lilotokea kule, ama kama ni Lushoto maeneo ya huko, ama pengine Korogwe.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo litakwenda wilayani pale.
Mm. Mm.
Lakini kwa maana ya kukamilika kuna taratibu ambazo zinafuatwa za kisheria. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta kesi leo inafika inatajwa, kesi upelelezi unaendelea kukamilika.
Mm.
Unaona kuna zile hatua za awali inafika mahakamani, lakini kwa maana ya upelelezi na nini, zile hatua zikishakamilika, maana yake kesi ile sasa inakuwa inaiva kwa ajili ya kwenda mahakama kuu. Lakini kimsingi kweli inatokea na mambo haya yanatokea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Karibu naibu msajili.
Nilitaka niongezee hapo kwenye haya makesi ya mauaji haya,
Mm.
kimsingi mahakama yenye mamlaka ya kusikiliza ni mahakama kuu, lakini inatokea mtu anauawa leo, mpaka wajue kwamba huyu ameuawa ni mpaka ifanyike uchunguzi wa kidaktari, haiwezi kawa kesho yake tu.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sheria imetamka kwanza hili shauri litaanza kwenye uchunguzi wa awali, tunaita preliminary inquiry.
Mm.
Sasa preliminary inquiry inafanyika kwenye mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi, ndio ni mamlaka ya kufanya hiyo preliminary inquiry.
Mm.
Mtu amekutwa amekata shingo.
Mm.
Sasa hatujui kama huyu amekata shingo au amejinyonga, amejikata mwenyewe.
Mm.
Tutajua tu tutakapokusanya upelelezi.
Ndio.
Sasa wakati tunakusanya huu upelelezi au mtu ameshakamatwa kuhusiana na kile kifo, hawezi wakampeleka mahakama kuu moja kwa moja.
Mm.
Lazima wajithibitishie kwamba hichi kilikuwa ni kifo na aliuawa. Sasa ile ndio inaitwa upelelezi, uchunguzi wa awali. Wakati wanafanya huo uchunguzi wa awali, huyu mtu anapelekwa mahakama ya wilaya iliyoko tukio lilikotokea au mahakama ya hakimu mkazi tukio lilikotokea, akisubiria ule uchunguzi wa awali kufanyika ili kusudi apelekwe mahakama kuu kusikiliza kesi yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utakaposikia kwamba shauri limekuja kutajwa, mahakama hii haina mamlaka, ni kwa sababu hiyo imeenda pale kwa ajili tu ya kusubiri huo uchunguzi wa awali ili utakapokamilika liende kwenye mahakama ambayo ina mamlaka ya kusikiliza shauri hili.
Mm.
Kwa hiyo haya mashauri yote ambayo kimsingi yanasikilizwa na mahakama kuu, kwa mfano ya uhujumu uchumi, haya ya mauaji, ya uhaini na kadhalika na kadhalika, yanaanzia kwenye hatua hii.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi zile siku za awali zile utakuta limepelekwa kwenye mahakama za chini, tunaita subordinate court, yani mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi, kwa ajili tu ya kufanya huu uchunguzi wa awali.
Okay. Mm. Mm.
Ukikamilika ndipo linapoenda mahakama kuu, linakuwa tayari kwa ajili ya usikilizwaji.
Naomba utofauti kati ya mahakama wilaya na hakimu mkazi.
Utofauti wake upo kwenye jinsi ya uanzishwaji, lakini pia na mamlaka ya kijiografia.
Mm. Mm.
Mahakama ya hakimu mkazi ni kwa wepesi wa kuelewa tunasema ni mahakama ya mkoa.
Ah, okay.
Hii ni mahakama ya mkoa. Kwa hiyo jiografia yake yenyewe inaishia mahakama mkoa mzima.
Okay.
Lakini mahakama ya wilaya yenyewe ni jiografia yake ni wilayani na namna zilivyoanzishwa.
Mkoa mzima. Mm.
Hii inaanzishwa kifungu cha 4 mahakama ya wilaya, wakati ile mahakama ya hakimu mkazi inaanzishwa kifungu cha 5, na hata mtu anaanzisha nayo imetofautiana kidogo.
Okay. Sawa sawa. Karibu jaji.
Labda kwa kuongezea pia, kwanza kushukuru naibu msajili pia amejitahidi sana kusema.
Ndio.
Na kwa maana ya hakimu mkazi kama alivyosema ni yenyewe mamlaka ni mkoa.
Mm. Ni mkoa.
Unaona sasa unaweza ukaita mahakama ya mkoa, mahakama ya hakimu mkazi, lakini kwa maana ya utaratibu wanasema hierarchy, ule utaratibu wa mahakama zenyewe kutoka juu mpaka chini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana kuna kuwepo na ngazi ya mahakama ya mwanzo, ngazi ya wilaya ambayo kimsingi ukiziangalia kimamlaka kwa maana ya kusikiliza mashauri ni kama ziko sawa sawa.
Mm.
Unaona tofauti yake pengine ndio hiyo kwamba hii kijiografia ni pana zaidi kuliko hii ya wilaya, lakini zinakuwa zinaendeshwa na wataalamu ambao wanafanana.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Na siku hizi mpaka mahakama za mwanzo. Kwa hiyo unakuta mwenye kwanza qualification yake kwa maana ya taaluma ile, awe mwanasheria au amesoma sheria na amekidhi vigezo vinavyotakiwa, anakaa mahakama ya wilaya, lakini na yule yule anakaa mahakama ya mkoa.
Mm. Mm. Mkoa.
Lakini pia na siku hizi kwa baada ya kufanya maboresho na sheria hizo kuzianzisha, mahakama za mwanzo pia na yenyewe kwa maana ya maboresho, mahakama imefika mahali imeweka pia mahakimu wa kazi kule, lakini kwa maana ya kurahisisha utendaji kazi, lakini pia na kuwapa fursa mawakili kwenda kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza usione sana tofauti iliyopo kati ya mkoa na wilaya, lakini tufanye tu kama mkuu wa wilaya, okay, yeye yuko wilayani, mkuu wa mkoa yuko, kwa lugha nyepesi na rahisi.
Mm. Mm. Sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Shukrani sana msikilizaji, kama ndo unaungana nami hivi sasa, kipindi hewani ni MSETO, na kama nilivyokuambia leo tunao Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Tanga, na tunaye jaji hapa, Mheshimiwa Jaji Maseka John Chaba, lakini Hudi Majid Hudi, huyu ni naibu msajili wa Mahakama Kuu kanda ya Tanga, pamoja naye Bi Subira Ismail Mwishashi, yeye ni kaimu mtendaji Mahakama Kuu kanda ya Tanga, na wamekuja kutueleza ijue mahakama ya Tanzania na kazi zake, hususan hii kanda yetu ya Tanga ambayo inafanya vitu vizuri kabisa. Naam, moja ya licha ya yote hayo ambayo umeeleza, ni yapi mengine ambayo yanafanywa na mahakama?
Kuna mambo mengi ambayo yanafanywa na mahakama pamoja na kusikiliza kesi, lakini pia na kutoa uamuzi.
Ndio. Mm.
Lakini mahakama hii pia inatoa ushauri, unaona, inatoa elimu.
Ndio.
Kwa mfano kama hivi sasa hivi tutakuwa tunakuja tunatoa elimu, lakini mtu mwenye shida anakuja anasikilizwa na mwisho wa siku anapatiwa shida yake, ama kama ni maelekezo namna ya kushauriwa ama kushauriwa au vinginevyo, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pamoja na hayo, labda niongezee hapo,
Ndio.
mahakama haifanyi kazi peke yake, unaona. Sisi tuna wadau wa ndani, internal stakeholders, lakini na wadau wa nje.
Ndio. Mm.
Na wadau wa nje unakuta kuna kwa mfano kama polisi, unaona, magereza ambao tunafanya nao kazi kwa karibu kabisa, lakini kuna ofisi ya taifa ya mashtaka ambao ndo wanashughulika na mashtaka.
Ndio. Mm. Mm.
Maanake zamani ilikuwa ni polisi anakwenda anakamata, anapeleleza mwenyewe, mwisho wa siku anafika mahakamani ana prosecute kwa maana ya kushtaki.
Mm. Mm.
Lakini akifika mahali asema ofisi ya taifa ya mashtaka, hebu ngoja tutenganishe upelelezi na kuprosecute mahakamani, kushtaki, kusimamia mashtaka na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo lakini pia wako TAKUKURU, tunafanya nao kazi kwa karibu, kwa maana wadau wetu hawa.
Mm.
Lakini kuna wengine uhamiaji, unaona wapo ofisi ya ustawi wa jamii, lakini na ofisi nyingine inaita huduma kwa jamii, na yenyewe tunafanya nao kazi kwa karibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa maana ya shughuli zile tunazozifanya, ule mchakato mzima ule, kwa hiyo unakuwa unaundwa na watu tofauti tofauti, unaona.
Mm.
Kwa hiyo kwenye hilo labda unaweza ukasema hivyo. Na pengine kazi nyingine ambayo pengine mahakama ya Tanzania inafanya kwa vyovyote vile kwenye taasisi yoyote ile inakuwa na taratibu, kanuni, inakuwa na sheria, taratibu na kanuni zake.
Mm. Mm.
Na kwa mfano nilisema hapo mwanzo kwamba kuna ile sheria ya uendeshaji wa mahakama wanaita the Judiciary Administration Act, sheria ya mwaka 2011 namba 4 ya mwaka 2011, lakini baadaye imeendelea kufanyiwa marekebisho.
Mm. Mm.
Mle ndani pamoja na kuwa, ndio maana tuko na mtendaji hapa.
Ndio.
Baada ya kuanzisha sheria ile ikawapa fursa watendaji ambao ni wataalamu wa fedha, utawala na nini, wakaingia mahakamani kwa ajili ya kusaidia kulisukuma gurudumu hili la haki. Lakini pamoja na hayo kuna mambo ya msingi kabisa. Sheria ile imetambua kamati za maadili za wilaya, mkoa, ambapo unakuta kwenye kamati zile kwa mfano kamati ya mkoa ya maadili unakuta mwenyekiti wake ni mkuu wa mkoa, lakini rasi ni katibu, lakini pia kuna mjumbe mmoja ambaye anatoka kwenye naweza kusema kiongozi wa dini, lakini pengine na kuna kiongozi mwingine ambaye ni maarufu wenye haiba yake kwenye jamii, anaheshimika, kwa maana ukienda ukimsikiliza, ukipeleka hoja yako anakusikiliza, lakini pia na wajumbe wengine kutoka mahakamani, maafisa wa mahakama.
Mm. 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 Mm.
Hali kadhalika kwenye wilaya, mkuu wa wilaya unamkuta mwenyekiti, lakini dasi na yeye yupo, unaona.
Ndio.
Lakini pia kama ulivyosema viongozi wa dini, lakini na mtu mwingine na hawa maafisa wa mahakama. Lakini lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba hizi shughuli ambazo sisi tunazifanya kuna kuwepo na hilo neno nilitumia mwanzo, kwa maana mihimili yetu checks and balance, kwamba kuna wakati sisi kama watumishi ama tunajisahau au vinginevyo, lakini lengo hapa ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu vizuri, lakini tunawapa fursa pia na wenzetu, kwa maana wadau wengine wanakuwa wanatutazama.
Mm. Ndio. Mm.
Tunafanya kazi ngumu, lakini kwa maana ya kuhakikisha kwamba haki tunaitoa kwa wananchi. Na wanasema haki sio lazima tu kwamba unaitoa, lakini uhakikishe kwamba haki inatendeka basi.
Mm.
Sio kutoa tu na ionekane basi kwenye jicho la huyu mtu mwingine wa kawaida haki inatendeka.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa utaitoaje ile haki na kujiridhisha kwenye maeneo haya? Kwa hiyo ndio maana kuna kamati hizo za nidhamu ambazo zinakuwa zinashirikisha watu wengine wa nje.
Mm.
Kwa hiyo moja ya kazi kubwa nyingine ya mahakama ni kuhakikisha nidhamu ya hawa judicial officers, maafisa wa mahakama, basi zinakuwa zinatembea ndani ya ule utaratibu ambao unakubalika kwa mujibu wa sheria na vitu kama hivyo.
Mm. Mahakama. Sasa una chochote cha kuongeza hapa? Karibu.
Pamoja na utoaji wa haki ambao unafanywa na mahakama, usikilizaji wa mashauri, lakini pia mahakama ina utaratibu wa kusikiza malalamiko ya wananchi na ina kwa kutumia mtandao, njia ya mtandao, kuna yani mteja anaweza akaingia katika sema.judiciary.go.tz.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ataingia pale, atafuata maelekezo, atarejista pale, atasajili lalamiko lake na lalamiko litatufikia na tutampa mrejesho wa namna tulivyoshughulikia.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo anaweza kuingia kupitia www.sema.judiciary.go.tz.
Mm.
Lakini pia njia nyingine anaweza akatumia kwa simu tu ya mkononi hata ya kawaida, sio lazima iwe smartphone.
Mm.
Anaweza kuingia kwa kupiga nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha akabonyeza namba 8, kisha namba 2.
Mm.
Baada ya hapo atafuata maelekezo ya namna ya kusajili lalamiko lake na litatufikia.
Mm. Na usajili huu unafanyika kwa lugha gani?
Kiswahili tu.
Kiswahili. Ah, okay. Kwa sababu umejua kuna changamoto ya lugha, hususani mtu anakuja kupewa labda nini hukumu, waliongea Kiswahili, walihojiwa Kiswahili, lakini inapokuja imeandikwa kwa lugha ya kigeni, jambo ambalo mtu inakuwa tena lazima atafute wataalamu juu ya hili. Na hili jaji limekaaje?
Kwanza kama mtakumbuka, kama tunaweza tukawa na kumbukumbu nzuri, wakati wa utawala wa Mheshimiwa Magufuli,
Ndio. Ndio, rais wa awamu ya tano.
rais wa awamu ya tano, alifika mahali asema, bana, hebu tuenzi matumizi ya Kiswahili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kutokea pale zile sheria zikaanza kubadilika.
Mm.
Lakini hata hivyo hapo kabla ilikuwa ni baada ya Mheshimiwa Jaji Mkuu kuliona hili, akasema katika kila hukumu ambayo itakuwa inatoka, basi itakuwa inatoka na hukumu nyingine, kwa kifupi, in summary, kwa muhtasari, kwamba pengine Nini kilichokuwepo, mambo yaliyokuwa yanabishaniwa, na kwa kuzungumza kwa kifupi sana kuhusiana na maamuzi ya mahakama.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hili limeendelea kufanyika kwa maana okay, lugha ambayo tunazitumia lugha ya Kiswahili, lakini pia lugha ya Kiingereza.
Mm.
Na kama unakumbuka kuna majaji pia enzi za mwenda zake pale waliteuliwa baada ya kuandika hukumu ya Kiswahili.
Mm. Ndio. Eh.
Wapo tunaweza tukataja, lakini kimsingi pengine kwa heshima kubwa tu unaweza lakini kuna majaji ambao walipata fursa hiyo ya kuteuliwa kuwa majaji, unaona kwa upande wa majaji, kwa sababu tu kwamba waliandika hukumu yake kwa Kiswahili.
Mm. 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 Ndio.
Na kuna baadhi wako mpaka mahakama ya rufani sasa hivi. Kwa hiyo kimsingi, kwa maana matumizi yale ya lugha kwa hiyo mahakama inajitahidi.
Okay. Mm. Mm.
Tunaandika okay kwa Kiingereza, inawezekana kwa sababu ya mifumo ambayo tumekuwa nayo toka mwanzo na ile lugha na zile yale maneno yenyewe lakini pia na Kiswahili pia kinatumika, tunaandika sasa hivi tunaandika.
Mm. Kinatumika. Sawa sawa.
Kwa hiyo haina shaka.
Hongereni sana. Umejua niliposikia ile kauli ya hayati Dr. Magufuli nilikuwa nimechokoza hili ili niweze kufahamu kwamba mmefikia wapi mpaka hivi sasa.
Ndio, ndio, ni sahihi.
Mm.
Kwanza sheria walifanya maboresho ya sheria. Kwa hiyo sheria nyingi zilitafsiriwa kutoka kwenye lugha hii ambayo tumeizoea ya Kiingereza, lakini kwenda kwenye lugha ya Kiswahili, lakini kuwapa nafasi ni wanasema kuwapa access, kuwapa na nafasi hawa wananchi ambao pengine hawajui lugha hii, lakini kuwapa nafasi ya kuweza kuzisoma sheria zile na sisi wenyewe kuzitumia, lakini pia na kutoa maamuzi kwa njia hiyo.
Ndio. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo
Sasa naibu msajili, naona kama kuna kitu nataka kuongeza hapo. Karibu.
Ya, uliuliza mwanzo hapa kwamba ni kitu gani kingine mbali na muundo wa mahakama amekuja kutuambia.
Mm. Ndio.
Kitu kingine ni kwamba kazi kubwa ya mahakama
Mm.
kwa ujumla ni utoaji haki.
Ndio.
Utoaji haki. Na hii ni kwa mujibu wa katiba. Inatoaje haki sasa?
Mm.
Mahakama kuanzia mwaka 2014 na 15, 2019 na 20 ikaweka mpango mkakati ambao unaendelea mpaka mpango mkakati wa 20, 21 na 24 na 25.
Mhm. Mm.
Katika huu mpango mkakati una nguzo.
Mm.
Katika nguzo mojawapo ni kuongeza imani kwa wananchi, lakini pia na ushiriki wa wadau.
Ndio.
Ndio ambayo mheshimiwa hapa amekuwa akieleza.
Mm.
Kuna wadau tunawashirikisha, kuna hizo kamati.
Mm.
Hizo zote zinahakikisha tu kwamba imani ya wananchi inapanda
Ina.
na kufikiwa na watu wawe na imani na chombo hichi cha mahakama.
Mm.
Lakini kwa kuongezea kile alichokizungumza kuhusiana na matumizi ya lugha ya Kiswahili, sasa hivi kuna hizi mahakama zinajengwa za kisasa zinaitwa kituo jumuishi.
Mm. Mm. Mm.
Kunakuwa na huduma zote, mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama kuu, hapo hapo unapata hapo hapo. Sasa zile mahakama ni za kisasa na sisi tunajitanabaisha sana kwenye TEHAMA sasa hivi.
Mm. Ndio.
Kuna mitambo imefungwa inaitwa TTS, Transcription and Transcript and Transcription.
Mm.
Hii ina tafsiri. Ikishakamilika kwenye mahakama zote itakuwa Kiswahili, Kiingereza na lugha zingine ambazo itazicommand pale.
Mm. Mm.
Ukiandika hukumu utaicommand unataka kutoa kwa lugha gani.
Mm.
Kama Kiingereza utaitoa kwa Kiingereza, kama kwa Kiswahili utatoa kwa. Kwa hiyo bado tunaendelea huko kufanikisha hilo la kwamba mtu anapata ile kama ni nakala hukumu, uamuzi kwa lugha ambayo anaiweza.
Mm.
Kwa hivyo hilo litakamilika na hiyo mitambo iko inafanywa nini majaribio.
Mm.
Itakapokamilika naona hili swala litakuwa limepatiwa ufumbuzi.
Sasa kuna swala moja huwa naliona mara kwa mara, wakati mwingine kesi zinaahirishwa kutokana na kukosekana kwa mkalimani, hususan kwa watu ambao huwa wanaingia kinyume cha sheria labda nchini. Unakuta huyu ni mtu wa nchi nyingine, kwamba labda lugha ambayo anaiongea si lugha rafiki ambayo labda mheshimiwa jaji ama hakimu anaweza kuielewa, ama wale wanasheria ambao wanaendesha wanasimamia kesi hiyo. Nataka nijue mahakama wana watu wao hivi sasa ambao wanawafunza kama si kuwafundisha kuweza kujua lugha mbalimbali ili kuepuka hili la kutafuta wakalimani.
Kweli kumekuwepo na changamoto hiyo, na kwa mfano mkoa wa Tanga unakuta kuna hawa Wahabeshi ama watu gani si wanatoka Ethiopia, wanatoka Somalia, wengine wanatoka mpaka Pakistani huko wapi wapi, unaona.
Wa Ethiopia, Somalia, yes.
Sasa lugha kidogo inakuwa ni changamoto.
Mm.
Pengine kwa maana ya hatua ambazo zimefikiwa na kwa sababu sisi tuko kwenye kanda na kuna watu wa makao makuu, inawezekana wale wakawa kwenye nafasi nzuri zaidi, lakini kwa kile ambacho mimi nakijua nakifahamu hivi kwamba kweli tumeendelea kuwa na changamoto hiyo, na zaidi niliwahi kukaa makao makuu pale mahakama ya Kisutu kulikuwa na shida kidogo pale, kwa maana watu mbalimbali wanaokuja, kuna wale wanaokamatwa na madawa ya kulevya wanatoka sijui wapi, unaona.
Ndio, ndio. Mm. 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 Mm.
Sasa lugha inakuwa shida, lakini tulikuwa tunatumia taasisi nyingine kuweza kuwapata, lakini kwa maana ya sisi wenyewe kuwa train na nini, pengine hilo naweza nikawa nisije nikalisemea sana, inawezekana ni mipango ambayo tayari iko kwenye wanaendelea nayo kwa maana makao makuu, lakini kwa maana ya mpango mkakati pengine moja ya mambo ambayo yanakuwa yanapiganiwa sana ni ile kuhakikisha kwamba mahakama inakuwa inajitegemea kwa kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunaamini kwa sababu tayari tuko kwenye maboresho hayo, kwa hiyo inawezekana pia kwamba jambo hili pia linatazama kwa sababu limeendelea pia kusumbua.
Mm. Mm.
Kuna kesi wakati mwingine haiendeshi kwa sababu ya kukosa wakalimani na mambo kama hayo, lakini mimi naamini kwamba jambo hilo pengine kwa maana viongozi wetu makao makuu kule swala hili wanaendelea nalo kwa sababu limekuwepo muda kidogo hapa.
Mm. Sasa kwa upande wa teknolojia tunashuhudia kwamba kuna baadhi ya kesi zinaendeshwa kwa njia ya mtandao. Hili linafanyika kwa asilimia ngapi hususan katika kanda hii?
Kwanza nashukuru pia umezungumzia juu ya habari hiyo kwa maana ya maendeleo ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano.
Mm. Ndio. Mm.
Sisi kanda ya Tanga swala hili tunalifanya kwa 100%, na bahati nzuri na naamini mahakama nyingine, kwa sababu ni swala ambalo limekuwa ni agizo la Mheshimiwa Jaji Mkuu, lakini pia na Mheshimiwa Jaji Kiongozi ambaye ndio msimamizi mkuu wa shughuli za Mahakama Kuu ya Tanzania.
Hongereni sana. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeshafika mahali maelekezo yakatoka. Tulianza mwaka jana mwisho nafikiri, lakini mpaka Januari mwaka huu basi kila mahakama ikasema lazima tutumie mtandao unaita, si tunaita ECMS kwa maana Electronic Case Management System.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, hiyo ndo tuko nayo mpaka sasa hivi, na kimsingi inafanya vizuri na tunafanya vizuri.
Faida yake ni ipi?
Kwanza faida yake ni ziko nyingi.
Mm.
Moja is real time wanasema ni wakati ule ule unasikiliza shauri lako, ukishamaliza kama ni hukumu unaiandika unaitoa. Lakini swala lingine ni gharama. Unaona eh? Hizi kusema kwamba unasikiliza, okay, unasikiliza kesi kwa kutumia mtandao, maana yake gharama inapungua pale.
Mm. Mm.
Lakini issue nyingine, una uwezo pia kusikiliza shauri hilo kutoka pengine Mahakama Kuu Kanda ya Tanga ama Mahakama ya Hakimu Mkazi Tanga, ukasikiliza mtu ambaye shahidi, kama ni shahidi yuko Dar es Salaam, unampata vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mnaunganisha tu pale, unamsikiliza, kazi inaendelea.
Mm.
Lakini sio kwa maana ile mnaahirisha, kesho mnaahirisha, mnafanyaje, unaona.
Mm.
Lakini kwa mfano hata hizi kesi za kuna kesi za madawa ya kulevya.
Mm.
Mara nyingi ofisi ya mkemia mkuu wa serikali inakuwa na watu wachache pale. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mmoja ana kesi hapa na kesi huku, lakini baada ya kusema aje kesho asafiri na basi, kesho asafiri arudi, kwanza anachoka, lakini akiwa kule maana yake ni nini?
Mm.
Inarahisisha. Kwa hiyo mnaweza mkamtafuta, mkatengeneza muda maalum, mkasikiliza. Kwa hiyo inasaidia na ule usumbufu.
Mm.
Unaona eh? Lakini pia na kwa maana ya kuachana na ule ukiritimba ambao ulikuwepo.
Mm.
Unaona, na wenyewe pia unakuwa umetoka.
Mm.
Unakuwa sasa
Unaongelea ukiritimba upi?
unajua zamani pia inaweza hapo nyuma unaweza kuwa unaendesha kesi yako, lakini pengine shahidi anaweza akawa nafasi anayo, lakini inawezekana tu hawezi kufika kwa sababu lakini ukizungumza na ofisi inahusika anaambiwa mara moja, bana, hatuna fedha kweli, lakini mtandao upo, hebu nenda kafanye kazi yako pale.
Mm. Mm. Asijitokeze. Mm.
Anafanya, tunamaliza kesi inasonga mbele.
Mm.
Lakini kwa maana ya ile huduma sasa ambayo tunataka kuitoa inakuwa ni ya haraka zaidi, kwa sababu kesi ni mchakato.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vile vikwazo kwazo vile Vinakuwa vinaondoka kwa namna hiyo pale.
Okay. Jaji, eti jaji, kaimu wa mahakama, msajili, kaimu, naibu msajili, kuna mtendaji.
Mtendaji.
Okay. Kuna chochote cha kuongeza katika hili la mahakama mtandao?
Faida zipo nyingi.
Ndio.
Faida mojawapo ni kwa upande wa wadau, tumepunguza sana matumizi ya hizi karatasi.
Mm.
Zamani ilikuwa ukitaka kufaili kesi ni lazima uende, kama unatokea Kilindi lazima utoke Kilindi kesi uilete Mahakama Kuu.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini siku hizi unaweza ukafaili tu ukiwa huko kwa Kilindi, na sisi tunaiona, tunaipokea, inaendelea kwenye system ya kawaida.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia inatusaidia pia hata kupata taarifa au kupata takwimu mbalimbali.
Mm.
Unataka takwimu gani? Unaingia kwenye mtandao, una access, una. Lakini pia hata mashauri ya leo,
Mm.
kuna system ambazo ukiingia ni free tu, mtu yote anaweza akaingia, ili mradi tu awe anajua matumizi ya kama ni laptop au simu.
Mm. Mm.
Anaweza akajua leo shauri langu au shauri langu linakuja siku gani, au leo kuna mashauri gani Mahakama Kuu. Kwa hivyo imesaidia sana kurahisisha hizi shughuli, hasa kuleta mashauri, kujua tarehe.
Mm.
Mtu alikuwa anasafiri, hajui tarehe, anasafiri kutoka Lushoto kuja Tanga kujua tarehe, lakini sasa hivi akiingia kwenye system inaitwa Data Hub, akiangalia list anajua kesi yake inakuja lini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo imerahisisha sana.
Sawa sawa. Mrahisisha. Mheshimiwa Jaji, karibu.
Lakini na ishu nyingine pengine sisi tukisikiliza mashauri yale, unasema kuna yale matokeo ya mwisho, na matokeo ya mwisho ama ni uamuzi ama unaweza katoa sema amri kwa maana ya order, ama uamuzi kwa maana ya ruling, lakini ama hukumu, judgment.
Naam. Eh. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa judgment hii sio lazima ufike sema okay mahakamani, kwa mfano wako mbali, tunasoma hukumu inasomwa pale kwa kutumia mtandao, lakini ana uwezo sasa baadaye, baada ya dakika chache tu kidogo, unaingia kwenye mtandao tunaita Tanzli, unaingia unaikuta nakala yako ile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukishamaliza manake hizo ni moja ya faida ya pengine ya kutumia mtandao.
Yeah.
Badala ya kusema mtu yuko wapi, sasa nitafuata nakala yangu, in between anatokea vishoka tena hapo bana, unaona sasa, ndio wanasema bureaucracy zile ama ukiritimba ule, kwa maana wale watu ambao walikuwa wanaingia bila sisi kujua vishoka wale.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo sasa unakuta hawana nafasi tena, lakini mtu mwenyewe anaendelea na shughuli zake na nakala yake anaipata. Anaweza akaona kumbe leo imesomwa na akaisoma, akaisoma kwenye simu yake janja ya mkononi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake inarahisisha, anaendelea na kazi na amesikiliza hukumu yake, yuko kule na kazi yake inaendelea.
Sawa sawa.
Unaona. Lakini issue nyingine ambayo ni ama jambo lingine la msingi ambalo nitaka kulisemea kidogo,
Mm. Ndio.
mahakama pamoja na wadau wengine. Sisi tunafanya shughuli zetu, tulisema kuna wadau wa ndani ambao pengine sisi watumishi na nini, lakini kuna watu wale wanaitwa madalali wa mahakama, lakini pia kuna watu wengine wanaitwa wasambaza nyaraka za mahakama, court brokers na process servers.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Unaona, wasambaza nyaraka, process servers wale, lakini na hawa madalali wa mahakama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunachofanya kazi, ndio.
Na samahani Mheshimiwa Jaji, kabla ya kuendelea hapa, madalali wa mahakama ni wapi?
Kuna watu ambao kuna vigezo kwanza, kuna namna ya kuwapata. Kuna madalali ambao wanashughulika na ukazaji wa hukumu.
Mm.
Sawa? Kwa mfano kesi za madai.
Mm.
Kesi ya madai kwa maana yake kama kwa mfano wewe mtangazaji una okay, mathalan unanidai mimi.
Ndio. Mm.
Nakwenda mahakamani afu unashinda. Na mahakama ikasema ulipwe pengine shilingi milioni 200 au milioni 20.
Mm.
Sasa utaipataje? Kwa maana ule utaratibu wa kisheria ndo wanaingia hao watu wanaitwa madalali wa mahakama, ambao kimsingi hawapatikani hivi hivi kirahisi tu kwamba leo wewe unaitwa Bwana Chaba nani basi unakuwa dalali.
Mm. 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 Mm.
Kuna utaratibu wa kuwapata. Kuna sheria hasa, kuna kanuni ambazo zipo, na mwisho wa siku wanakwenda shule ija pale wanapigwa shule, lakini baadaye wanafanya mitihani, baadaye wanakwenda kwenye kamati inayosimamia madalali na wasambaza nyaraka, ambao kimsingi mwenyekiti wake ni jaji kiongozi, unaona na members wengine na wale wajumbe wengine.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo akishafaulu pale, manake anapewa na Cheti kuonyesha kwamba bwana, wewe umefaulu, umekuwa dalali wa mahakama ama umekuwa msambaza nyaraka za mahakama, kwa maana court process servers.
Mm. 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 Mm.
Unaona hizi nyaraka za mahakama, kwa mfano tulikuwa tunasambaza hukumu, summons ama wito.
Mm.
Kwa mfano mtu anatakiwa aje, inapelekwa, ama kuna kesi inatakiwa, kuna watu wanatakiwa wanajulishwa na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hao manake ni sehemu ya kukamilisha ule mchakato mzima wa hukumu ile ambayo inatolewa, na mwisho wa siku kama ni madai, achana na majinai hizi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama ni madai, manake anafika mahali anaingia kwamba bana, hii kesi sasa ishamalizika, mahakama iseme imekupa tuzo, na tuzo yenyewe gharama utapata, gharama utapata, lakini utapata na kile ulichokiomba.
Mm. Mm.
Lakini hiki tunasema hapana, uliomba labda vitu vitano, lakini sisi tunakupa vitu vitatu, shilingi milioni 20 tunakupa gharama na pengine na vitu vingine hapa.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa sasa mtu ambaye anaweza kafika mahali akasema anafanya kazi ile pale ni huyo dalali wa anateuliwa.
Ya mahakama.
Sasa kuna taratibu zinafuatwa kwa maana ya ukazaji wa hukumu, anakwenda akishafanya hivyo kwenye mashauri hayo, manake akishamaliza, manake okay, kuna kuwepo na gharama na nini na nini, lakini mashauri ambayo pengine naibu msajili anakuwa anayasikiliza na vitu kama hivyo.
Mm. Okay.
Lakini nitaka kusema kwamba huyu dalali wa mahakama ni yule ambaye amekidhi vigezo vyote ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa kanuni.
Sawa.
Na hizi kanuni zilianzishwa, nakumbuka vizuri, Septemba 17, 2017, 19, lakini 2007, unaona, na 17 mine.
Mm. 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 17. Okay.
Kwa ndo kanuni ambazo zipo. Zamani ilikuwa ni unatafuta madalali na nini, lakini baadaye wanaongozwa sasa kwa kanuni na taratibu ambazo zipo.
Mm. Mm. Sawa sawa. Bila shaka msikilizaji ameweza kupata majibu yaliyo sahihi zaidi juu ya madalali, maana kuna madalali hawa mtaani tu ambao hawaeleweki, kumbe hao wanaenda mpaka shule.
Wako wamekwenda mpaka shule na wapo.
Mm.
Na ukitaka kujua kwamba nani dalali halali wa mahakama, basi ama uende ofisi ya naibu msajili, Bwana Hudi Majid Hudi, ama nenda kwa hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya mkoa, ama nenda kwa wale mahakimu wakazi wafawidhi wa wilaya.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Utafika pale utajua kwamba nani hasa anaruhusiwa kwenye mkoa ule ama kwenye wilaya ile na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Mm. Sawa. Mheshimiwa Jaji, endelea. Ni ulikuwa unaongelea kuhusiana na hao majaji. Kitu kingine ni kipi ambacho mahakama mnaendelea kukifanya? Mm.
Pengine kikubwa zaidi ni kwa maana ya kufanya maboresho.
Mm.
Unaona? Maboresho haya kama alivyosema hapa, kwa kanda yetu ya Tanga kuna majengo ambayo yamejengwa, lakini kwa mfano pale Korogwe kuna jengo moja ambalo nadhani liko kwenye asilimia kama 80 au vinginevyo hivi, na kuna maeneo mengine, kuna Kilindi pia lipo, unaona, na Mkinga limejengwa la kisasa kabisa, ambalo kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Msajili, kwenye jengo lile unakuta kuna wadau pia wanapata fursa hiyo.
Mm. Mm. Ndio. Kilindi. Mm. Mm. Mm.
Kwa unakuta ofisi ya Taifa ya Mashtaka wako pale karibu, unaona?
Mm.
Lakini pia polisi wenyewe, mawakili wa kujitegemea, wadau wetu wakubwa kabisa, na mimi nisahau kuwataja wakati ule, our private advocates, na wenyewe wanakuwepo, na ofisi ya ustawi wa jamii.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini kuna maeneo ambayo ama kuna vyumba ambavyo vimerahisishwa kwa maana ile kazi, kwa maana kesi ikiendeshwa, hata kesi za watoto, basi hata watoto wanakuwa na fursa ya kuwaweka, au mama okay, ananyonyesha au vinginevyo kwenye majengo yale makubwa sasa hayo yanaitwa wanaita IJC, lakini majengo ya kwa Kiswahili wanatumia majengo jumuishi ya utoaji haki.
Mm. Mm.
Kwa unakuta wadau wote wako pale.
Mm.
Kwa hiyo lengo hapo ni kuhakikisha kwamba huduma ile inasogezwa.
Mm. Mm.
Lakini tunaamini pia na Tanga kwa sababu ya mpango kazi ambao upo, kuna siku moja tutapata jengo letu hapa.
Sawa sawa.
Japo tumeshaanza mahakama za wilaya.
Mm.
So far mpaka sasa hivi tunafanya.
Sawa sawa. Mheshimiwa Jaji, tumeona kwamba watu walio wengi wamekuwa waoga sana wanaposikia neno mahakama na wanakuwa waoga hata kufika tu katika maeneo yale. Labda hili linasababishwa na nini na ni kipi ambacho mnakifanya sasa kuhakikisha kwamba wananchi waweze tu kuheshimu zile kanuni na taratibu ambazo zipo, lakini wasiogope?
Ya kimsingi kumekuwepo na ndio maana tuko hapa. Unaona, ndio maana tuko hapa, lakini kwa maana ya kuhabarisha, kuwapa taarifa kwamba jamani, mahakama ni rafiki, mahakama sio adui tena.
Mm. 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 Mm.
Lakini kimsingi hapa kitu ambacho kiwa kinaonekana hapa ni zile fikra potofu.
Mm.
Kwa maana kwamba kisha mahakama ni sehemu ambayo inaogopeka na nini, lakini kumbe ni sehemu ambayo kimsingi inafikika kirahisi, na sehemu ambayo ukifika unakuta watumishi, of course unakuta kuna wahudumu wako, lakini pia kuna wanaitwa wasaidizi wa kumbukumbu, zamani wanaitwa makarani na wanatumia interchangeably lile neno hilo, lakini na maafisa wengine ambao ukifika watakupokea, watakusikiliza na watakushauri vile vile.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Kwa hiyo niseme tu kwamba wananchi kwa ujumla wasifike mahali wakaendelea na sijui ni mentality au vipi ile hali ya zamani ile kwamba kwa mfano
Mm. Mm.
unaweza ukafika mahali sema mahakamani, sema mahakamani wana rushwa sana. Kumbe ile ukimuuliza ehe, nani ulimuona nani?
Eh. Mm.
Hajawahi kumuona. Ehe, vipi? Unasikiaga tu unaona.
Eh.
Lakini ni vitu ambavyo anasema, natoa tu mfano kwamba watu wanakuwa na uoga tu ambao kimsingi ni sema fear of unknown.
Ndio. Mm.
Unakuwa na uoga tu ambao haujulikani unatokea wapi, na kwa sababu ya umesikia, umehisi, watu wanakuwa wakisema hivyo na unalichukua hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Lakini kimsingi mahakama kwamba iko sasa karibu sana na wananchi, unaona?
Ndio.
Na kimsingi tunawakaribisha kwenye mahakama zetu huko waliko.
Mm. Okay.
Kuna wengine ambao wako vijijini, lakini tunawakaribisha waende kwenye mahakama za mwanzo ambazo ziko karibu.
Mm. Mm.
Na sisi tumekuwa tukizungumza mara nyingi kama watendaji ama maafisa wa mahakama kwamba kazi yetu sisi kubwa ni kuwahudumia wananchi, na lakini pia kama nilivyosema hapa kusikiza malalamiko na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunawapa fursa hiyo, wanakuja tunawasikiliza, na kimsingi kwa maana ya kubadilika kifikra, watumishi wengi, yani kwa maana inawezekana sisi wenyewe watumishi hapo nyuma tumekuwa hivyo, lakini baada ya kuja mpango mkakati huu na kuelimishana na mambo kama hiyo, basi watu wamekuwa angalau kidogo ile uoga umetoweka.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi tunawakaribisha, iwe mahakama kuu, iwe mahakama ya mkoa, mahakama ya hakimu mkazi, ama mahakama za wilaya huko waliko, au mahakama ya mwanzo yoyote, kwa sababu hizo ndo mahakama ambazo ziko karibu sana na wananchi.
Sawa sawa. Ah. Mm. Mm. Sawa sawa. Msikilizaji, tunapata mapumziko mafupi. Ukirejea bado nipo nao wageni wangu hapa, muda ukiwa unatutupa mkono kweli kweli. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, tumerejea na moja kwa moja kupitia namba zangu za studio za 0655945945 na 0679945940 unaweza kupiga simu hapa kuweza kuuliza swali kuhusiana na yale ambayo yaliyoelezwa hapa, lakini labda kuna sehemu hujaelewa, basi ni fursa yako hivi sasa kuweza kupiga simu, lakini vile vile unaweza kutuma ujumbe mfupi kama ambazo zimenifikia hapa na niweze kuzisoma wakati nasubiria simu yako popote pale ulipo. Huyu hapa anasema anaitwa Sefu Mahimbo kutoka Mafisa Kilindi, anasema naomba kuwauliza hapo studio kwamba wao kwa nini hawafanyi kliniki za kutembelea katika maeneo ya vijijini kama ilivyo kwa madaktari wa Samia ambao wanafika katika maeneo mbalimbali, tena wale wabobezi. Yeye ameuliza hivyo. Lakini huyu anasema anaitwa Ibrahim Selukonge kutoka pande za Handeni, anasema nataka tu kujua kwamba hivi mahakimu majaji wanatofautiana kielimu au ni vipi? Lakini vile vile kuna mawakili wasomi hawa ni wakina nani? Yeye ameuliza hivyo. Lakini ujumbe mwingine anasema anaitwa Ramadhani Shekihio kutoka pande za Korogwe. Anasema asante sana kwa elimu nzuri, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Jaji, nimekuelewa sana, umetoa ufafanuzi mzuri katika mambo mengi ambayo nilikuwa siyafahamu. Tunaomba elimu hii iweze kutolewa kama wanavyofanya polisi kata hivi sasa katika maeneo yetu. Yeye amesema hivyo. Lakini huyo anasema ni mashauri yapi ambayo yanatakiwa kusikilizwa kuanzia ngazi za chini na yapi ambayo hayapaswi kusikilizwa kuanzia ngazi hizo?
Anaitwa Mariam Bakari Ombeni. Anasema yupo maeneo ya Pangani, hakusema Pangani eneo gani. Ndio hivyo yeye ameuliza. Lakini huyu hapa anasema pongezi kwenu, hakika elimu tumeipata leo hii, tumeelewa mambo mengi, lakini isiwe mwisho, kwa sababu tunashuhudia mwanzoni mwa mwaka ndipo elimu hizi zinatolewa, alafu wanapotea mwaka mzima. Nasema hivyo dhani ufunguzi ule, kabla ufunguzi huwa mnafanya vizuri sana kutoa elimu. Lakini huyu anasema kiukweli mimi na mahakama, yani hata nikiambiwa huyu ni mheshimiwa hakimu, anasema naanza kutetemeka. Je, wanawajengaje watu ambao wanakwenda kusikiliza mashauri ama ndio ambao wana kesi, waondoe uoga juu yao? Sema hivyo. Asante. Lakini huyu hapa anasema hongereni Radio Nuru, mimi nasikiliza kwa njia ya mtandao kutoka huku Dar es Salaam. Asante sana, endelea kuitegea sikio huko huko ulipo, upate mambo mazuri kabisa. Lakini huyu mwingine hapa anasema anaitwa Saidi Hamza, anasema mimi nataka kujua tu kuhusiana na swala la kuahirishwa kesi. Unakuta unaenda mahakamani kila mwezi, lakini kesi hiyo inapigwa kalenda miaka miwili mitatu. Hili linasababishwa na nini? Kwa sababu kwa mfano kama sisi wenye hali za chini tunashindwa kila siku nenda rudi pasipo na mwendelezo wenye kueleweka, huwa tunakimbia wenyewe. Anasema anaitwa Nurudini Bakari anasema kikubwa mimi nimewaelewa sana, lakini jinsi mashauri yanavyochukua muda mrefu hawaoni hiyo ni kero, kiasi kwamba unakuta unatumia muda mrefu kuweza kufuatilia kitu ambacho wakati mwingine mpaka unakata tamaa. Hata kama ni, anasema hata kama ni ndugu yako ameuawa, basi unamwachia Mungu tu kwa sababu ya panda shuka. Hii ameandika hivyo, hakusema ni nani. Msikilizaji, kupitia namba zangu za studio, muda unanitupa mkono kweli kweli, lakini ngoja nisome jumbe mbili tatu tu, alafu tupate kwanza majibu ya yale ambayo yameulizwa. Huyu hapa anasema naomba kujua hivi mtu wa mdai halafu hamjaandikishiana inakuwaje ukienda mahakamani? Hakuandika jina, ungeandika na jina ili tuweze kuuliza vizuri. Lakini huyu hapa anasema anaitwa anasema kaka Khatib pamoja sana, Asma binti Muhidini kutoka Mlalo Dule, shukrani sana, wasalimie pande za Dule huko. Lakini huyu hapa anasema asanteni kwa elimu nzuri kabisa watu wa mahakama. Hakika leo mmetufungua masikio. Mwenyezi Mungu awabariki sana na muendelee kutuletea elimu mbalimbali. Lakini huyu anasema nimemuona mtu mmoja wa sheria, ndivyo alivyoandika. Anasema kwamba deni linafunga, lakini watu wengi mtaani huku wanasema hivi deni halifungi na ukitaka nenda popote pale, na anakuambia kabisa kama mahakama atakuonyesha kwamba iko wapi. Mimi nataka kujua kwa mheshimiwa jaji, je, deni linafunga ama halifungi? Yeye anaitwa Ismaili Mole. Hakusema kwamba yuko wapi. Sawa, Ismaili Mole. Lakini huyu hapa anasema kwa jina anaitwa Mungao Kilamba kutoka Kilindi. Anasema asanteni sana Radio Nuru, na wapata kwa njia ya mtandao kutoka Machala ya Kwedigongo. Asanteni sana, shukrani sana, wasalimie pande za Kilindi huko kwa kuendelea kutufuatilia vizuri kabisa. Anasema nauliza, kuna baadhi ya kesi hupigwa tarehe, maana yake ni nini? Anaitwa Ustadhi Muhammad, hakusema kwamba yuko wapi. Lakini huyu hapa kutoka pande za Machui anasema anaitwa Isihaka Muhidini. Anasema naomba kumuuliza mheshimiwa jaji kwamba je, kuna ukomo wa kusikilizwa kwa kesi au hata kama miaka 30, 20 ama 10 iendelee tu kusikilizwa, na huwa wanaangalia hali za wahusika?
Ndivyo ambavyo yeye ameuliza. Lakini huyu hapa anasema asante sana kwa elimu nzuri iliyotoka kwa waheshimiwa hao kutoka mahakama ya Tanga. Anasema lakini kikubwa nawaombea kwa Mwenyezi Mungu warudi tena, isiwe mwisho, ili tuendelee kuelimika. Lakini huyu anasema naomba wanisaidie kwamba je, kwenda kupewa ushauri kuna pesa ama kiasi chochote cha pesa ambacho unatakiwa kutoa? Yeye anauliza hivyo. Lakini anasema je, mahakama, jambo ambalo linaweza likasikilizwa mahakama ndogo, yeye kasema mahakama ndogo, naweza kulipeleka mahakama kuu likaanzia huko ama lazima nianzie wapi? Yeye anasema hivyo. Lakini huyu anasema pongezi sana kwenu mahakama kanda ya Tanga, hakika elimu mlioitoa ni elimu nzuri sana, naomba isiwe mwisho wa kutupa elimu. Lakini huyu hapa anasema mheshimiwa aligusia masuala ya mirathi. Vipi, mbona sijasikia akiendelea kuongelea? Natamani sana kujua juu ya hilo. Anaitwa Mandeko Ibrahim, hakusema kwamba yuko wapi. Muda wangu unanitupa mkono kweli kweli, msikilizaji, naomba turejee hapa studio tuweze kupata majibu ya haya ambayo umeulizwa. Endelea kunitumia ujumbe na muda kama utaruhusu basi nitaendelea kuzisoma jumbe zenu. Mheshimiwa Jaji, karibu sana kwa maswali ambayo yameulizwa kwa ajili ya majibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwanza niwapongeze na mimi nawashukuru sana wale ambao wametupongeza kwa kazi ambazo tunazifanya, lakini pia na kwa maana ya pengine kufika hapa na kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala haya ya kuijua mahakama, pengine na mambo gani ambayo yanatakiwa kufanyika mahakamani.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Inawezekana nisije nikawa nataja majina, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Seif Mahimbo. Wao kwa nini hawafanyi kliniki kama ilivyo pengine watu wa afya?
Wa afya.
Sisi tunasema asili ya kazi yetu inawezekana sio ile ya kutoka mnakwenda pale mnafanya hivi, lakini sasa hivi kuna maeneo, kwa mfano hivi karibuni tutaanzisha mahakama inayotembea, unaona, na kuna maeneo ambayo tumeyatazama. Kwa hiyo inawezekana tukaanza kutoa huduma hiyo kama wanavyosema, kwa maana ya mahakama inayotembea. Kwa hiyo inawezekana ikawa inafanana na kliniki yasema tuko huku, tuko vijijini wapi, lakini tutaangalia maeneo ambayo yana shida hiyo. Lakini kimsingi kwamba kwa nini hatutoki?
Okay.
Kwanza kwa nature ya kazi yetu. Kwa hiyo lazima tuwe mahakamani. Lakini ni vizuri pia kuliona hili kwamba afisa huyu wa mahakama anapokuwa anasikiliza kesi, kumbuka ni watu ambao watu wawili wanagombania jambo moja. Kwa mfano kesi za mirathi ama masuala ya ardhi na vitu kama hivyo. Unaona, sasa ukisema unaenda kujianika kule, maana yake na usalama pia unauangalia. Kwa hiyo swala zima pengine ambalo linatufanya ama pengine kwa nini mahakama kuu haitoki kwenda huko ni pamoja na swala la usalama pia. Lakini kwa sababu zimetengenezwa mahakama maalum kwa ajili ya kazi hiyo, basi tunakuwa tunawaita. Lakini nimesema pamoja na unasema kwenye jambo la msingi la pamoja, general rule, kwamba tutaanza tena kutoa huduma hizo kwa zile kesi ndogo ndogo ambazo wananchi wanakuwa nazo kule.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo pengine tutaanza kutoa, inawezekana anakaa maeneo gani, atatuambia. Lakini kuna tofauti kubwa kati ya mahakama, mahakimu na majaji. Of course unaweza sema hao wote ni judicial officers, lakini tofauti yake ni kwamba ili uwe jaji lazima kwanza ufanye kazi kwa zaidi ya miaka 10, na haijalishi kama pengine uwe mwanasheria tufanye unafanya kazi za sheria, kwa sababu unakuta sasa hivi kuna mawakili ambao wanateuliwa na kuwa mawakili tu, na kwa mfano kama hapa wakili unashangaa miaka 10 ana uzoefu wa kutosha na vitu kama hivyo. Basi mamlaka zinazohusika zinamumulika, akimulikwa basi anaingizwa kwenye mchakato. Lakini katiba iko wazi, nimesema kwamba huyu ambaye ana sifa zinazostahiki basi awe na uzoefu wa miaka Angalau miaka 10 na kuendelea.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakuta ndo maana wanatoka na maeneo mengine. Kwa hiyo pengine tofauti yake ni kwamba huyu ataajiriwa leo na Tume ya Utumishi wa Mahakama, hakimu.
Mm.
Akimaliza pale atakwenda, akiajiriwa na kwenda mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya mwanzo, ama anakwenda mahakama ya wilaya.
Mm.
Kwa hiyo hawezi kwenda moja kwa moja kuwa jaji. Pengine hiyo.
Sawa sawa.
Lakini kuna wengine ambao wana sifa hizo. Kwa mfano unaweza ukakuta pengine mwanasheria mkuu wa serikali ama Solicitor General ama na wengine kutoka maeneo mengine, kama tulivyoona juzi yule katibu wa bunge ameteuliwa kuwa jaji.
Mm.
Kwa hiyo wanakuwa na sifa maalum.
Umetulia.
Kwa hiyo kwenye hilo nadhani atakuwa amenielewa.
Mm.
Lakini kuna Ramadhani Sheki hiyo anasema asante sana, tunaomba elimu endelee kutolewa.
Mm.
Si tunasema sawa, na si ndo tunaanza hivi.
Mm.
Leo tumekuja kwa maana ya at least kuwajulisha wananchi kwa bwana, sasa tunaanzisha sasa hii mambo.
Eh. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutaanza, tutakuwa tunakuja tutazungumzia mambo ya msingi sasa kwa bwana, sasa wiki hii na wiki ijayo au mwezi huu tutakuwa tunazungumzia masuala ya mirathi tu.
Mm.
Kwa hiyo mirathi nayo ni mchakato mrefu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo na tutajumuisha wadau wengine, sio sisi wenyewe, lakini wapo mawakili wanaojitegemea hao pengine na wengine wengine.
Sawa.
Lakini mashauri yapi yaende? Anasema Bwana Ombeni, mashauri yapi mahakama za mwanzo, lakini mashauri yapi yanatakiwa kwenda mahakama kuu? Nisema mwanzo, mashauri haya yanakuwa na ama ukomo wa kifedha ama na ukomo wa kijiografia.
Mm. Mm.
Lakini kuna makosa mengine ambayo yametajwa kwa mujibu wa katiba kwamba hili bwana uhaini alisikilizwe mahakama ya mwanzo, lazima liende mahakama kuu.
Mm.
Masuala ya kikatiba haya lazima yaende mahakama kuu.
Mm.
Lakini kama ni masuala yanayohusiana na haki za binadamu na nini, na yenyewe yanakuwa na mahali pake. Kwa hiyo huwezi kuchukua kila kesi unaipeleka huko.
Sawa sawa.
Unaona eh? Lakini pongezi kwenu, ni nani si alisema? Ehe, anasema nyinyi bwana huwa mnaonekana mara moja.
Mm.
Tuseme kwenye siku ya sheria, kwenye Law Day, ile wiki ya maadhimisho ya wiki ya sheria tunaonekana, alafu baadaye sasa tumesema hapana, hebu ngoja sasa tuwe tunatoka na kwenye redio, maana huko aliko unaona sasa hivi wanatusikia.
Wiki. Mm. Na mnapotea. Mm. Ndio. Ah.
Kwa kweli mimi na kwa niaba ya mahakama yetu hii, Mahakama Kuu ya Tanga, napenda kuwashukuruni sana huko mliko nyie wananchi ambao mnaendelea kutusikiliza, na tunaamini hichi ambacho tumekifanya pengine itakuwa ni mwanzo tu, lakini tutaendelea.
Mm.
Kwa hiyo wajiandae kupokea mambo mazuri na tutaendelea. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Saidi Haruna.
Mm.
Kuna mmoja alisema bana, mimi nikimwona hakimu naanza kutetemeka tu.
Mm, kutetemeka.
Unaona eh?
Eh.
Kweli kuna mambo kama hayo na hayo yameendelea kuwepo, lakini ili kuifanya mahakama isiwe inaogopeka, ndio maana mahakama ilikuja na mpango mkakati, isema bwana, kwenye mpango mkakati huu hebu tuone namna njia ambazo zitatusaidia kuwafikia wananchi.
Mm. Mm.
Kwa ndio maana kuna nguzo ya kwanza umesema, ya pili, lakini ya tatu tukasema kuongeza imani kwa wananchi, lakini na kuwashirikisha.
Mm.
Sasa wadau wakubwa wa mahakama ni wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa tunasema nao, na ukisema nao hivi basi anakuwa naamini kwamba mahakama si kumbe ni zinaendeshwa na watu tu ambao unaona, tofauti ni kwamba lile jengo mahakama na yeye amekaa pale kama hakimu au vinginevyo, unaona.
Mm. Mm. Eh, ah.
Kwa hiyo kwenye hilo sisi tunaendelea nalo. Kwa hiyo na lakini pia kuna mambo mengi hapa nataka kujua
Sawa sawa. Mm.
kuahirishwa kesi, kesi zinaahirishwa sana.
Mm.
Kwenye hili labda niseme hivi, kuna maeneo ambayo miundombinu haijakaa vizuri. Unakuta mahakama moja iko maeneo fulani, lakini pengine kwa mfano kama maeneo ya nafikiri Kilindi huko, unakuta mahakama iko hapa, lakini mwananchi anatoka kilomita kadhaa hivi, unaona eh?
Ndio. Mm. Mm.
Sasa kuna wakati mwingine unakuta hakimu pengine huyo naye anahudumia na mahakama nyingine kwa sababu ya upungufu pengine wa watumishi na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio.
Lakini kwa maana ya kwamba kesi kwa inaahirishwa tu inaahirishwa tu, unless iwe na changamoto ambayo ipo, lakini kesi pia zina hatua mbalimbali.
Mm.
Huwezi kusema tu leo unalipeleka likesi mahakamani hapo hapo linaamka tayari umeshatoa uamuzi.
Eh.
Kuna nyingine ambazo zina stages na hatua.
Mm.
Utafungua kesi, kwa mfano kesi za madai zinazokuja kwa mfano mahakama ya wilaya au mahakama kuu kwenye original wanasema jurisdiction, mamlaka ya asili.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna taratibu ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo itakwenda, huyu ataleta leo hati ya madai, huyu ataijibu, huyu atapata nafasi ya kuijibu.
Ndio.
Lakini tukitoka pale nasema tunakwenda kwenye masuala ya usuluhishi, na yenyewe ikishapita basi tunarudi sasa kwenye utaratibu mwingine wa kesi kuisikiliza.
Ndio.
Unaona, ama kesi hizi za jinai na zenyewe zinakuwa na taratibu zake pia.
Mm.
Kuna zile kesi tu za kawaida zile, unafika vipi na nini, una mashahidi nao mahakama za mwanzo.
Ndio.
Ndio maana tunasema zile kesi ndogo ndogo za kawaida waende mahakama za mwanzo, ambazo akifika kule wanakuwa na nafasi ya kupeleka kesi yake, akafungua madai yake na akawa na mashahidi wake, na mwisho wa siku kesi ikasikilizwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pengine tuwatie ama ni rai yetu ya kwamba kwenye kesi hizi ndogo ndogo akienda basi anaweza kaenda na mashahidi wake kabisa na mahakama ikasikiliza.
Mm.
Lakini mashauri kwamba yanachukua muda mrefu sana, miaka 30 si ngapi.
Mm.
Pengine hiyo ni dhana ya zamani.
Mm.
Sisi sasa hivi tuna utaratibu. Mahakama za mwanzo kwa mujibu wa utaratibu ambao tumejiwekea, benchmarks ni miezi 6. Lakini kuna mahakama ambayo inasikiliza mwezi mmoja kesi moja, hiyo kesi mwezi mmoja miwili, na kuna mahakama ambazo zimejiwekea utaratibu miezi 3 kesi unakuta hakuna mahakama za mwanzo.
Mm.
Lakini mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi ni miezi 12 na kesi zinamalizika hapo, unless iwe na kuna kesi nyingine ambazo zinakuja kidogo ziko zinasema unique, ziko kipekee pekee hivi.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama hizo madawa ya kulevya leo hakuna shahidi na upelelezi wake unahitaji kidogo kuwajumuisha watu wengine, na polisi wanaweza kafanya, lakini ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na yenyewe inahitaji kuingia kuweka mkono wake pale, pengine na watu wengine, ama makesi haya yanahusiana na wanaita cyber crimes, mambo ya mitandao.
Mm.
Kwa hiyo sio rahisi sana kusema kwamba kesi utakwenda leo unless ushahidi umekusanywa kabisa afu umekuja na kesi ikasikilizwa.
Mm.
Kwa hiyo pengine hiyo, lakini kimsingi nimesema miezi 6 mahakama za mwanzo, miezi 12 mahakama ya wilaya na mkoa ama hakimu mkazi, lakini na miaka 2, miezi 24 mahakama kuu.
Mhm.
Na siku hizi ndugu yangu mtangazaji, tunatoa hukumu siku hiyo na nakala unaitoa.
Mm. Mm.
Unamaliza kusoma unatoa na nakala ile pale.
Okay.
Kwa hiyo sio tena kwa maana ya zinachelewa zinafanyaje. Nasema kuna maeneo mengine kuna kesi na kesi, lakini kimsingi hatu huko tumetoka, naweza kusema huko tushatoka.
Mm. Sawa sawa.
Lakini deni linafunga halifungi bwana Ismail.
Mm.
Deni bwana, dawa ya deni ni kulipa kwanza.
Mm.
Dawa ya deni ni kulipa.
Ni kulipa.
Lakini ukiona mtu yule hawezi kulipa, maana yake kuna taratibu za kufanya.
Eh. Aha.
Huyu mtu anaweza akafungwa kama deni mhukumiwa, sio?
Mm.
Na kenda jela.
Ah.
Lakini changamoto ya kesi za madai hizi, ukifika kwenye zile taratibu kwamba okay, umemtafuta hana fedha ya kulipa, au mahakama sema akamatwe, apewe, wanasema apewe summons, apewe wito, aletwe mahakamani, aseme kwa nini asipelekwe jela kwa sababu hajakamilisha pengine.
Ah. Mm. Ndio.
Sasa ikifika mahali ikaonekana ameshindwa kabisa, basi atakwenda, lakini jukumu lako wewe kumlisha kule. Hiyo ndo changamoto iliyopo nyingine. Kwa hiyo deni sio kwamba halipi, ile deni ataenda kulilipia huko, lakini sasa utakuwa na kazi ya kumpelekea chakula, kuhakikisha kwamba unatoa zile gharama wewe kama kesi ya mdai, unadai ya madai, tofauti na kesi za jinai.
Eh. Mm. Eh. Eh. Mm.
Za jinai zenyewe zinakuwa ziko tofauti.
Mheshimiwa Jaji, hapo kwamba huyu si anakuwa amehukumiwa. Ukihukumiwa si unakwenda magereza ama anakuwa mahabusu?
Kuna kesi za aina mbili hapa.
Eh.
Kuna kesi za jinai lakini na kesi za madai.
Ah. Ah, okay. Ya madai yenyewe ndio.
Mimi na wewe tumeingia mkataba. Bwana, hebu nakuuzia hiyo simu.
Ah.
Shilingi ngapi? 30,000. Basi mimi naweza okay, nitakupatia.
Mm.
Mara naanza kupiga piga chenga chenga. Nasema hapana, ngoja nimpeleke mahakamani huyo. Unanifungulia kesi, napatikana na ile hatia.
Mm. Ndio.
Kwa maana kwamba kweli wewe hii biashara mlifanya na mwisho wa siku unadaiwa.
Ah.
Sasa unatakiwa ulipe ile deni. Sasa kuna michakato itafanyika pale.
Ndio.
Atatokea sasa na huyu anaitwa Dalali wa mahakama.
Mm.
Ehe, nataka nikamate, kila ukiangalia mali ya kukamata hana, maskini yuko tu hivi hivi.
Hana.
Nasema sasa bwana, huyu mimi nataka aende jela.
Mm.
Okay, unafanya na ile michakato ya kisheria, lakini mwisho wa siku okay, sawa, anakwenda. Lakini sasa sheria inasema wewe ndio utakayehusika na kumlipia huko.
Eh.
Maana yake sio mfungo ama sio mahabusu kwa maana ya kesi za jinai.
Mm.
Hiyo ndio changamoto yake ilipo. Lakini kimsingi ni sheria hizo.
Mm.
Kwamba jinai iko hivi, lakini na madai ukitaka awe mdeni mhukumiwa, kwa maana hiyo basi lazima ukatoe fedha ugharamie hicho atakachokuwa nacho.
Sasa Mheshimiwa Jaji, muda wetu umetutupa mkono kwa siku hii ya leo, lakini kabla ya kuja kumaliza na wewe, naomba nimalize na dadangu Subira pale, kaimu mtendaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Tanga, lolote la kuambia wananchi juu ya hiki kilichoongelewa na wakati mwingine ujao.
Na
Asante.
Mm.
Cha kuambia wananchi ni kwamba wasiogope kufika mahakamani iwapo kuna swala lolote la kuuliza, kuna malalamiko mbali ya kutumia njia ya mtandao.
Ndio.
Endapo mwananchi hawezi kabisa, maana kuna mwingine unakuta hana utaalamu kabisa wa kutumia mitandao, anaweza akaja akatuuliza au anaweza akaja akawasilisha kwetu, tutamsaidia nini afanye au wapi pa kulifikisha.
Mm. Ndio. Okay. Sawa sawa.
Langu ni moja.
Ndio.
Kwanza nitoe wito kwamba hichi kipindi ni endelevu, nitoe wasiwasi labda tu kukiwa na sababu ambazo zitakuwa nje ya uwezo wetu, lakini kila siku kama ya leo, wakati kama leo, tutakuwa tunaendeleza na hivi vipindi.
Ndio.
Watu watege masikio yao, na kama kuna maswali wao waweze kuyahifadhi, tutakuwa tunayajibu kadri tutakavyojaliwa.
Ndio.
Na moja tu lile ambalo uliuliza kwamba je, msipoandikishiana na hatujaandikishana na mdai mtu naweza nikaenda mahakamani.
Mm.
Kimsingi ni kwamba kuna mikataba miwili ya maandishi na ya mdomo. Kinachotakiwa kubwa ni ushahidi tu. Huo mkataba wa mdomo pia nao unakubalika.
Mm.
Kwa hivyo ni milango ni hilo tu, na huo wito kuwataka waendelee kutusikiliza wakati na muda kama leo.
Sawa, tumalize na jaji.
nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi niseme kwanza nyinyi ni washukuruni sana, mmetupa fursa hii ya, lakini na sisi pia tumekuja hapa kwa niaba ya ofisi yetu, lakini tumepata baraka zote kutoka kwa jaji wetu mfawidhi anaitwa Katarina Revocati Mteule, lakini kuna jaji mwingine pale anaitwa Ndesamburo, naye pia alitupa baraka hiyo na watumishi wengine, kwa sababu ni jambo ambalo tumesema hebu ngoja tuombe fursa hiyo, lakini lengo letu sisi ni tuone namna ya kutoa elimu kwa hao wananchi ambao kimsingi unaweza ukakuta wako mbali, lakini uelewa tu.
Asante sana jaji kwa niaba ya. Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Unajua kuelewa ni jambo jema zaidi kuliko kuto, unaona.
Mm.
Kwa hiyo nasema sisi tutaendelea kushirikiana nao kwa maana ya kutumia chombo hichi, na leo ndo tunafungua hivi, tuwaambie bana wakae mkao wa kula.
Sasa. Ndio.
Lakini kuna mmoja alisema mirathi, alizungumzia kidogo kapotea.
Eh.
Sasa tutakuja kwa topic, kwa maana ya mada. Leo mirathi tunashughulika, mambo ya watoto tunashughulika, mambo si ya nini, ulawiti.
Mm.
Kwa mfano kama kwenye mkoa wa Tanga huu ulawiti, ubakaji ni makosa ambayo yapo sana, na wanakuja wengi tu, na wakija pale hawajutii.
Mm. Mm.
Lakini tunataka tuiambie na jamii kwamba iamke, waweze kuwatunza watoto wao.
Mm.
Mtoto wa mwenzio, yani mtoto wako ni mtoto wa, yani mtoto wa mwenzio kama wa kwako wanasema.
Ni mtoto. Ndio, ndio.
Lakini tuwe na hiyo kacha, tuwe na huo utaratibu wa kusema kwa bwana. Na haya mambo sasa bahati mbaya yanatokea kwenye jamii yetu ya karibu.
Mm.
Lakini kuna ile wanasema muhali. Fika mahali mtu mjomba ndo anabaka na lawiti.
Mm.
Basi jamani hebu tukaeni chini tu yamalize na Kumbe hiyo maana yake huyu mtoto unampotezea maisha yake maskini.
Mm.
Maana akishakuwa hivi basi umeshamharibia maisha yake ya baadaye.
Mm.
Lakini mambo haya inawezekana yakapungua ama yakatoweka kabisa kwenye jamii yetu baada ya wananchi kuwa wameelimika. Kwa hiyo tutakuja na namna ya kuelimishana, kupashana habari, pengine ikitokea swala kama lile atoe taarifa kwa nani, wapi, unaona, pengine bila kuathiri mambo ya kwao kama familia na vitu kama hivyo, ili sheria iweze kuchukua mkondo wake na tuweze kulinda kizazi hichi cha kesho.
Mm. Sawa sawa. Ndio.
Maanake watoto ni taifa wanasema la leo kesho, lakini vyovyote vile itakavyokuwa, lakini kwamba hawa ndo viongozi wetu, hawa ndo kila kitu.
Mm.
Lakini ukikuta mtoto anaharibika toka chini, manake unamnyima fursa ya lakini na taifa pia unalinyima fursa hiyo.
Mm.
Lakini na mkoa wa Tanga unaofanya uendelee kama kudidimia hivi kwenye fursa ambazo watoto wangezipata.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo nadhani kwa hili itasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Sawa sawa.
Lakini pia na nimhakikishie sisi kwenye masuala ya Law Day tumezoea masuala ya Law Day tuseme ni kwamba mwisho wa mwaka tunakuwa na kufungua mwaka wa mahakama kwa maana ya kufanya kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi hatutasubiri mpaka huko. Najua tunaelekea sasa hivi ndo tunajipanga, tutakuja tena kwa ajili ya jambo hilo tu, lakini kimsingi sasa hivi tuko tutatumia fursa hii pengine na wengine watakaotupa fursa hiyo, lakini hasa chombo hiki tutakitumia kuhakikisha tunafikisha ujumbe kwa maana ya watu wajue sheria, lakini pia wajue na namna ya kukabiliana na mambo haya ya kihalifu ambayo yanaharibu jamii kwa ujumla.
Eh. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kuelewa kwao manake ndo taifa lenyewe linaelewa hivi, linaelimika, linaachana na hizi fikra ama imani ama na mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Kuna wanasema kuna tamaduni ambazo tumekuwa tukizikumbatia.
Mm.
Kwa hiyo sasa zile tamaduni lazima tufike mahali sema bana zina mwisho, zina mipaka yake. Kwa hiyo ukishavuka sasa hapa, unaona sasa, okay, mjomba nani nani au sisi wazazi wenyewe tunakaa na watoto wetu, tunajifanya wanasema kuzima data, alafu mwisho wa siku unaona ama umemlawiti, umembaka, umefanya chochote, umemdhalilisha vyovyote vile.
Mm. Mm.
Lakini watu wajue sasa kwamba haya yana mipaka, na mipaka hiyo ipo, na mwisho wa siku ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Jaji.
Asante sana bwana.
Asante kwa kukubali kuja.
Asante.
Asante kwa timu yote, lakini asante kwa Mahakama Kuu Kanda ya Tanga. Msalimieni sana jaji kule.
Tutampa salamu, tutampa salamu.
Sawa, shukrani sana msikilizaji. Ijue Mahakama ya Tanzania na kazi zake kanda ya Tanga. Bila shaka msikilizaji umeweza kuelimika vizuri kabisa. Shukrani kwa jaji wa Mahakama Kuu kanda ya Tanga Meseka John Chaba, lakini shukrani kwa Hudi Majid Hudi, naibu msajili huyu wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Tanga, lakini bila kumsahau kaimu mtendaji wa Mahakama Kuu kanda ya Tanga, huyu si mwingine ni Bi Subira Ismail Mwishashi kwa kuja na kutueleza mengi kabisa. Karibuni na msichoke, karibuni sana Radio Nuru, hapa ni nyumbani.
Kwa kweli tunakushukuru sana bwana Hatibu Omari.
Naam, naam.
Na tunawashukuru pia kwa maana ya uongozi mzima wa radio hii.
Asante.
Kwa hiyo tufikishe salamu huko kwamba tunashukuru wametupokea vizuri na tutaendelea kufanya kazi.
Shukrani sana. Sawa sawa.
Tutaendelea kufanya kazi. Kwa kweli tunawashukuruni sana na Mungu awabariki vile.
Amina, amina, tubariki sote.